Ndio maana Waswahili wakwambiaje, yani siku zote mkimya muogope sana. Sasa dada yetu Ruby aliamua kufunguka katika Insta Live kwa kupitia moja mtandao wake wa Instagram, huku akizidi kumchana Boss Majizo wa EFM pamoja na TVE kwamba yani ilifikia kipindi ambacho alitaka rushwa ya ngono. E bwana, jambo ambalo nafikiri kila mmoja analifahamu na huwa siku zote huenda isimtokee dada yetu Ruby tu, lakini pia tumeweza kuona katika baadhi ya sehemu mbalimbali, na ukiwa ni moja ya mfano hai kabisa kwamba kwa watoto wa kike kwamba huwa siku zote unapokea rushwa ya ngono sana katika baadhi ya maeneo, yani sio tu katika maofisi ya sehemu za media, bali pia maofisi ya sehemu mbalimbali. Kwa hiyo huenda kwa upande mwingine, yani Ruby ameweza kutoa moja ya issue ambayo imeweza kumtokea, lakini pia imekuwa moja imeweza kuwagusa sana wadada wengi sana. Unaambiwa kwamba Boss Majizo ilifika kipindi ambacho alihitaji rushwa ya ngono tena ofisini pale kwa TVE, yani ambao ni media house. Sasa imekuwa ni jambo nafikiri kila mmoja hajapendezewa nao, na kila mmoja sidhani kama kuna mtu pia alishawahi kufikiria na kuamini kwamba huenda Boss Majizo akaweza kufanya kitu kama hicho hapo. Lakini Ruby kama Ruby tunafahamu siku zote kwamba huwa hakai na kitu, na akiamua kulimwaga basi ameamua kulimwaga hadharani, yani bila kuangalia na kuweza kumchafua hali ya hewa. Kwa upande mwingine ambao sasa kila mmoja anajiuliza kwamba je, vipi Boss Majizo na dada yetu Elizabeth Michael Lulu kwamba huenda kukaa na penzi likazidi kuendelea au pia mambo yanaweza kawa yako tofauti. Sasa kwa upande wa Ruby tunazidi kusikiza pia naye Boss Majizo atajibu vipi, kwa sababu tayari kwa upande wa Ruby ameamua kufunga katika Insta Live kwamba Boss Majizo yani ni mwanaume ambaye hajawahi kumtegemea, alikuwa anamheshimu sana, lakini kwa kitendo ambacho aliweza kumfanyia cha kutaka rushwa ya ngono, na unaambiwa kwamba Ruby alishawahi kumpa mpaka 500,000 yani Boss Majizo ili mradi kumsupport katika nyimbo zake, lakini cha ajabu unaambiwa rushwa ya ngono ikahitajika na ikahusika, japokuwa jamaa alipingwa.